Amsujudu, mnapiga magoti.
Tunapiga magoti.
Uko tayari kuwa Muislamu umsujudie Mungu aliyekuumba?
Sio hii wakati.
Sio hii wakati. Haya, tulia hapa, usiende, mpe mic huyo mwingine.
Anayo.
Ndugu yangu, amani ya Mungu pamoja nawe.
Ndio. Pia nami.
Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Napenda wanadamu wote.
Okay.
Napenda manabii wa Mungu waliotumwa na Mungu, sio wale wa bandia bandia wa kuchukua mashilingi.
Ndio.
Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Naamini manabii waliotoka kwa Mungu, sio waliotoka hapa Nairobi.
Ndio. Ndio.
Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Na napenda wanadamu wote.
Okay.
Wewe unapenda wanadamu wote?
Sana.
Unapenda Waislamu?
Sana.
Unapenda Wakristo? Na wale hawana dini?
Sana. Wote.
Asante sana. Una swali ya kuuliza Waislamu?
Sina.
Una swali?
Sina.
Uko tayari kuwa Muislamu twende msikitini?
Sio wakati.
Sio wakati huu.
Ndio.
Mimi nina swali kidogo tu.
Uliza.
Kidogo sana.
Uliza.
Sio unampenda Yesu?
Sana.
Yesu alikuwa dini gani?
Myahudi.
Myahudi.
Ndio.
Myahudi ni kabila.
Ndio.
Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Kwani kabila inakuanga dini?
Sio dini.
Asante. Dini ya Yesu ilikuwa inaitwaje?
Kwangu mnajua Yesu alikuwa Mkristiano.
Alikuwa Mkristiano.
Ndio.
Asante sana. Wakristo wanaenda kuabudu wapi?
Kanisani.
Na Waislamu?
Msikitini.
Tuangalie vitendo vya Bwana Yesu ndani ya kitabu cha Biblia. Yesu akienda kanisani, mimi na yeye tuende wapi? Yesu akiingia kanisani, mimi na yeye tuingie wapi?
Kanisani.
Yesu akiingia msikitini, mimi na yeye tuingie wapi?
Huko tu.
Asante sana. Mpe mic ile 4:10 Mathayo. 4:14. Anzia 14. 4:14 Luka.
4:14 Luka inasema hivi.
Hey.
Kitabu ni cha Luka mtakatifu namna kilivyoandikwa.
Twende baba.
4:14, wacha nimuonyeshe huyu kijana.
Alafu Waislamu tunye mkono pande wa Waislamu. Mashaallah, mashaallah.
Ndio.
Roho wa Mungu inadanganya?
Ndakani.
Haiwezi danganya.
Yeah.
Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Haya twende baba.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya.
Akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Bwana Yesu habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando ya Galilaya.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Mpe mic. Tunaambiwa Bwana Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao na akitukuzwa na watu wote, sawa?
Ndio.
Pale alikuwa anafundisha ndani ya sinagogi, sawa?
Ndio.
Tuangalie alifanya ibada kwa kanisa au kwa sinagogi. Twende baba, 16 moja kwa moja.
Anasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Mpe mic. Baada ya kutoka kwa hiyo sinagogi akaenda Nazareti, sawa?
Ndio.
Alikuwa kwa sinagogi ya Galilaya akifundisha watu.
Ndio.
Na akaenda Nazareti, sawa?
Nazareti. Ndio.
Hapo ndio alipolelewa, sawa?
Ndio.
Mahali alipolelewa ndio akaenda. Twende baba.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hey! Mpe mic. Kwa desturi ya Wayahudi, siku ya Sabato ni siku ya kulima au ni siku ya ibada?
Siku ya ibada.
Tunaambia Bwana Yesu akaingia sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, sawa?
Ndio.
Wewe unajua maana ya desturi?
Sifahamu.
Kawaida yake.
Ndio.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Moses.
Moses. Kawaida yake anaendanga nyumbani saa 2 ya usiku. Ni kawaida ya desturi.
Kawaida yake.
Ukisikia ni kawaida ya mtu. Kawaida ya Bwana Yesu alikuwa akiingia katika sinagogi. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Wewe unajua maana ya sinagogi?
Kuingia kwa kanisani ama kwa msikitini.
Sinagogi maana yake ni nini? Ni kibanda ya mboga, ama ni mama ntilie, ama ni kanisa, au ni msikiti, ama ni stage ya matatu? Ni gani? Maana yake ni nini?
Sifahamu.
Ufahamu. Hata mimi sifahamu. Kati ya mimi na wewe na Biblia, nani msema kweli?
Biblia.
Wacha msema kweli tuambie. Twende baba. Na umuonyeshe aone na macho yake.
Anaona kijana mdogo huyu msomi. Inasema sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Hey! Sinagogi. Mpe mic. Haya ni ukweli au ni uongo?
Ni kweli.
Mimi na wewe tufate ukweli, sawa?
Ndio.
Tukifata ukweli tunapata paradiso, sawa?
Ndio.
Tukikosa kufata ukweli tunaenda jehanamu, sawa?
Ndio.
Unataka kwenda jehanamu?
Hapana.
Mimi pia sitaki kwenda jehanamu. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Ili tuende paradiso lazima tufate ukweli ambaye iliyoletwa na Yesu, sawa?
Ndio.
Yesu anatuambia yuko ndani ya misikiti, sawa?
Ndio.
Wewe ndugu yangu kanisani unafanya kazi gani?
Kuabudu.
Kuabudu.
Ndio.
Yesu aliingia kanisani?
Msikitini.
Kama Yesu yuko msikitini, wewe ndugu yangu unafaa kwenda wapi?
Msikitini.
Mahali Bwana Yesu yuko, sawa?
Ndio.
Mimi niko msikitini, karibu sana msikitini. Unasemaje? Mimi niko msikitini na Waislamu wote wako msikitini na manabii wote waliingia msikiti. Uko tayari twende msikitini?
Bado.
Bado. Mpe huyu ndugu yetu. Nani amekuja kwanza? Haya, tulia hapo usikize neno la Mungu. Mpe mic ndugu yetu. Ndugu yangu, habari yako?
Ndio.
Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Na wewe?
Naitwa
Felix. Felix, wewe ni Muislamu?
Kristo.
Wewe ni Mkristo. Ubarikiwe sana ndugu yangu. Felix, amani ya Mungu pamoja nawe.
Na wewe?
Asante sana. Una swali ya kuuliza Waislamu? Waislamu wamekaa sana ndani ya msikiti mpaka wamechoka. Wamesema kuanzia leo hatukai ndani ya msikiti. Unaona wamenunua maspika kubwa kubwa. Eh? Sawa? Wewe uliwahi kuona Waislamu wanafanya hivi? Siku hizi wamekataa kukaa ndani ya msikiti, wamesema tunasali na tunatoka. Tukasali alasiri tukatoka. Ndio maana tuko hapa tunafundishana. Una swali ya kuuliza Waislamu? Mimi ni mwanafunzi tu, mimi si mwalimu, mwanafunzi tu. Walimu wamejaa hapa. Uliza swali yoyote.
Sina swali.
Una swali? Uko tayari kuwa Muislamu? Kama una swali twende msikitini. Eh? Bado tulia hapa, mpe huyu mwingine. Ndugu yangu, ubarikiwe sana.
Yes. Amen.
Amani ya Mungu pamoja nawe.
Pia naye.
Asante sana. Una swali ya kuuliza Waislamu na jina lako ni gani, kanisa yako ni gani?
Mimi naitwa Kevin, mimi Mkristo.
Wewe ni Kevin na wewe ni Mkristo. Kanisa yako ni gani?
Catholic.
Katoliki. Mama ya makanisa. Hiyo ndio imezaa makanisa yote. Mama ya kanisa yote ndio huyo. Una swali ya kuuliza Waislamu?
La hasha.
Una swali? Okay, mpe huyo mzee wa mwisho. Tulia hapa, usiwe na wasiwasi. Mzee mwenzangu, amani ya Mungu pamoja nawe.
Sema amen.
Kwani wewe unitakia amani mzee mwenzangu?
Mimi nakutakia amani
Amani ya Mungu pamoja nawe.
pia wewe.
Asante sana. Ndugu yangu, mimi nawe tumezeeka. Tunakula bonus. Sawa ndugu yangu? Na tunataka kwenda paradiso. Wewe unataka kwenda paradiso?
Mimi nakuanga
Unakwanga huko? Inakaakaaje huko paradiso?
huko ni furaha na vigelegele.
Oh, huko ni furaha na gelegele. Haya, peleka huko. Hapo. Ndugu yangu, una swali ya kuuliza Waislamu? Lete. Kumbe uko na swali. Lete babu.
Nauliza hapo mbeleni tulikuwa tunaona Waislamu wakitokea barabarani kuhubiri, imekuwaje?
Wako na ukweli o imekwaje? Mpe mic yule. 16:125 Qur'an.
16:125 Qur'ani.
Ndio.
Suratu Nahli inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
125, waite watu katika njia ya Mola wako,
Mpe mic. Qur'ani inatuambia tuwaite watu katika njia ya nani?
Ya Mungu.
Hapa tunazungumza biashara maneno ya Mungu.
Hii ni maneno ya Mungu.
Oh, ndio maana nimekuita. Qur'ani ndio imeniamrisha nikuite. Sawa ndugu yangu. Haya twende baba.
waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema.
Mpe mic. Nimeambiwa nikuite wewe kwa njia ya Mwenyezi Mungu kwa hekima na mawaidha mema. Sawa ndugu yangu. Hapa tunafanya mawaidha mema na tunafanya hekima. Iko ama hakuna?
Iko
Iko. Twende baba. Hii ni amri ya Mungu, sio yangu.
Na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora.
Mpe maiki ndugu yangu. Kisha tukaambiwa tujadiliane na watu kwa namna iliyo bora, sawa? Tunajadiliana nayo kwa namna iliyo bora, sawa? Umenitukana na mimi sijakutukana, sawa ndugu yangu? Tunaambiwa tujadiliane na nyinyi kwa namna iliyo bora, sawa ndugu yangu? Ndio Qur'ani ndio imeniruhusu. Na wewe hata umeambiwa uwaite watu kwa Biblia. Unajua hiyo aya
Najua.
inasemaje?
Uwahubirie.
Niwahubirie. Haya, mpe mic yule. 1:8 1:18 Isaia ama ni 19? Haya hapo.
Kitabu cha Isaya.
Twende baba.
Isaya 1:18. Nasema hivi,
Haya njoni.
acha nimuonyeshe kabisa aone na macho yake.
Mzee wetu huyu.
Inasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Mpe mic. Mungu anatuambia haya njooni. Huyu ni Isaia anaambiwa awaite watu asemezane nao. Sawa ndugu yangu? Mimi na wewe lazima tufate amri ya manabii, sawa? Sawa ndugu yangu? Kama manabii hawangeletwa duniani tungemjua Mungu?
Mungu mjua.
Asante sana. Qur'ani aliyepewa Qur'ani ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa awaite watu. Sawa ndugu yangu? Na Biblia ikasema tuite watu. Sawa ndugu yangu? Ndio maana tumetoka msikitini tukawaita. Sio amri yangu, ni amri ya Mungu. Sawa ndugu yangu? Lete swali.
Kuna swali lingine.
Lete. Sio na wasiwasi.
Nauliza, kupiga magoti na kusujudia vile unatujudia tofauti ni nini?
Kupiga magoti na kusujudu tofauti ni nini? Mpe maiki yule. 95:6 ama 96:5 Zaburi.
95:6 Zaburi.
Sikiza Daudi, mpe maiki. Unamjua Daudi?
Yanga wa Mungu.
Ni mtume wa nani? Mtume wa Mungu anadanganya?
Tanganyangi
Haya, twende baba.
Angalia hapa 95:6 ndio hii. Njooni tuabudu,
Sikiza ndugu yangu, njooni tuabudu.
tusujudu,
Angalia, Daudi anatuambia njooni tuabudu, tusujudu.
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Baada ya kusujudu tupige magoti mbele ya Bwana aliyetuumba. Mpe mic. Kati ya kusujudu na kupiga magoti gani imetangulia?
sujudu.
Ibada ya kwanza, kwanza tusujudu, sawa? Sawa ndugu yangu. Kisha baada ya kusujudu tupige magoti mbele ya muumba wetu, sawa? Hiyo ndio ibada iliyo sahihi ambayo walipewa manabii wa Mungu. Sawa ndugu yangu?
Sawa, nimeelewa.
Umeona iko tofauti. Waislamu wakisujudu wanapiga magoti mbele ya muumba wao. Wewe unafanyanga hivi?
Mimi wanapiga magoti.
Unapiga magoti. Ukipiga magoti unapata faida gani?
Kuomba tu.
Unaomba tu. Sasa mimi sijui, kuna mtu alikuwa huko kanisani na alikuwa anapiga magoti sana. Mimi sijaenda kanisani huko, alihubiri sana na akapiga magoti sana. Sasa yeye ndio atatuambia faida ya magoti ni nini. Ustadh Ali Karanja, Ustadh Ali Karanja, ukapiga magoti mpaka magoti kachipuka. Karibu sana.
Right, asanteni sana, asanteni sana wananchi wa maeneo haya ya Junction. Watu wa Junction ni watu wa nguvu. Tumesalia siku 37 peke yake maeneo ya Junction na Kasarani, pembe zote kote kote.
Shukrani mzee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd.
Hapa hapa Junction wanasema wako ndani ndani ya
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani zimshukie kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzee, umeuliza swali, swali lako ni nzuri sana. Mwanzo mambo ya kupiga magoti mzee imekuja nyuma baada ya Yesu kuondoka.
Napiga.
Andiko gani?
Andiko gani Yesu ashawahi kupiga magoti akiwa duniani?
Yesu alikuwa anaomba baba yake.
Asante. Alikuwa anaomba vipi? Unajua ama tuulize Biblia?
Hebu tuulize.
Tuulize Biblia, sawa. Penye Yesu alikuwa anafanya nini? Sawa, 26:39 Mathayo, safiri.
26 39 Mathayo inasema.
39. Naam.
Angalia huko ndugu yangu. Akaendelea mbele kidogo.
Safi.
Akaendelea mbele kidogo.
Safi.
Umesema ngapi baba?
Hapo hapo. 26:39.
Sorry, nimeenda kwingine. Inasema 39 inasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
Naam. Aha. Safi. Mpe mzee. Mzee, kumbe Yesu akiwa duniani ameanguka nini? Maiki yako, tumia maiki. Tumia maiki. Yesu akiwa duniani ameanguka nini?
Kifulifuli.
Unajua maana ya kuanguka kifulifuli?
Kifulifuli kuanguka na uso hivi.
Kuanguka na nini?
Na uso.
Wewe unafanyaga hivyo. Kwa hivyo ufuati nani?
Fuati Yesu.
Asante. Wasiomfuata Yesu wanaenda wapi siku ya mwisho? Wale watu hawafuati Yesu babangu, siku ya mwisho wanaenda wapi?
Jehanamu.
Asante. Uko tayari kwenda jehanamu?
Hapana.
Kwa hivyo lazima usalimishe nafsi yako, usujudie nani? Uko tayari?
Yeah.
Saa ngapi?
Now.
Saa hii. Uko tayari kuwa Muislamu? Kwa hiari yako, hatukulazimishi. Ukitaka ni sawa, usipotaka ni sawa. Kwa hiari yako. Pia kama hutaki kusilimu mbele ya watu unasema haina tatizo tu.
Nauliza.
Naam.
Ukimtumikia Mungu huo mtu wa Mungu wa kweli lazima uwe Muislamu.
Biblia ndio inasema 19:10. Ama Stefania 2:3.
Safania 2:3.
Naam.
Safania.
Naam.
Haya mambo ya Safania.
Mzee, lazima uwe Muislamu, sikiliza Biblia.
Lazima.
Lakini si lazima, ni kupenda kwako. Mungu akipenda utakuwa, akisema hivyo hivyo hivyo.
Safania, Safania, Safania.
Naam.
Safania.
2:3.
Wagalatia. Ai, Safania iko pande gani?
Old Testament babangu.
Oh, huko Agano la Kale.
Methali mbele huko.
Oh, mambo ya Methali alafu Safania. Sijali babu. Sima.
Safi.
Miongoni
Safi.
mwenu amebaki nani aliyeona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza?
Safi. Safi. Maliza. Safi.
Nanyi mnaonaje sasa?
Safi. Safi.
Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu?
Maliza. Maliza. Safi.
Lakini sawa, uwe hodari.
Naam. Safi. 2:3.
2:3. Oh, sorry.
Kompyuta inasema era hapo.
Ni era kweli.
2:3.
Pole, ni era.
Aha.
Inasema mtafuteni Bwana
Maliza. Mzee, Biblia inasema utafute Mungu.
na umezeka ujue, tafuta Mungu kabla hujakufa.
Aha. Aha.
Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu.
Safi. Mampa mzee. Kumbe tunaambiwa tutafute Mungu sisi wote tulio nini?
Wanyenyekevu.
Wanyenyekevu ni Kiswahili, kwa Kiarabu ni Islam. Yaani unaambiwa nyinyi wote mtafute nani?
Mungu.
Mkiwa mmefanya nini?
Ukiwa wanyenyekevu.
Ndio nikakwambia kunyenyekea ni Kiswahili, sawa? Kiarabu ni Uislamu, umeelewa?
Uislamu ni kunyenyekea.
Ndio. Ama hujui?
Sijui.
Hebu angalia Yesu pia na wanafunzi wake walikuwa wamenyenyekea. 5:111 Suratul Maida. 111.
5:111.
Naam. Alafu mzee Ali, wewe Uislamu ni Kiarabu, Kiswahili ni kunyenyekea ama kujisalimisha mbele za Mwenyezi Mungu.
Haya.
Safiri.
Na Nilipowafunulia wanafunzi wako
Na Yesu anaambiwa na wanafunzi wake, walipofunuliwa wanafunzi wa Yesu na Mungu wafanye nini?
kwamba niaminini mimi na mtume wangu
Waamini Mungu. Sharti ya pili, waamini Yesu ni mtume.
huyu Isa, huyu Yesu.
Maliza. Safi.
Wakasema
Wanafunzi wa Yesu wakasema nini?
tumemwamini, tumeamini, na uwe shahidi kuwa sisi ni wanyenyekevu, wanyenyekevu.
Safi. Safi. Ni nani? Mpe. Mpe. Mzee, kumbe tafsiri ya Islamic kwa Kiswahili ni nini?
Unyenyekevu.
Wewe uko tayari kukuwa mnyenyekevu ili uwe mcha Mungu?
Niko tayari, lakini
Lakini ndio imefanya kanisa mingi zimefunguliwa mzee. Uliza tu, lakini kama unaogopa unakuja huku pembeni na kupewa mzee wa rika yako, mnamalizana hapa kando.
unajua mtu husoma kwanza awe na ushuhuda.
Naam. Haina tatizo. Wewe uko na ushuhuda wa Yesu. Asante.
Kidogo kidogo tu.
Kidogo. Hiyo kidogo Yesu anakuambia ukiwa nayo ufanye hivi, 19:10 Ufunuo. Hiyo ushuhuda yako ya Yesu anasema useme hiyo maneno.
Mambo ya Ufunuo 19:10.
Naam. 10. Naam.
Haya, mpeleke polepole baba, hajawahi soma Biblia.
Naam. Mzee ashakuwa Muislamu tu kidogo tu.
Kidogo tu imebaki kidogo sana.
Naam.
Inasema 19:10 mambo ya Ufunuo.
Safi. Aha. Maliza. Naam.
Asante sana.
Safi. Hiyo ni Biblia mzee, uangalie iko curve life. Si umesema uko na ushuhuda wa Yesu. Sikiliza Yesu anasema ukiwa na ushuhuda wake ufanye nini? Safiri.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Safi. Safi. Safi.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na walio wa ushuhuda wa Yesu, walio wa ushuhuda wa Yesu,
Mimi na nani? Safi. Na nini? Rudia tena. Na nini? Safi. Wafanye nini?
wamsujudie Mungu.
Mungu mpe. Mzee, kumbe ukiwa na ushahidi wa Yesu ufanye nini?
Kusujudia Mungu
Ikiwa wewe una maana uko na ushahidi wa Yesu, lazima upeleke kichwa wapi?
chini
Ikiwa huwezi kupeleka, wewe una ushuhuda wa nani?
wa Yesu.
Uko tayari? Ha? Ama uko na swali lingine tumalize?
Mimi nimetosheka.
Mpe mzee maiki.
Anasema ametosheka, kwa hivyo anafaa kusilimu, sio?
Umeamua?
Wacha nijipange.
Asante. Ujipange mzee, maana sisi hatuna uwezo wa kukurasilimisha. Unanielewa mzee? Lakini kuna kitu moja ningetaka kukuambia mzee. Uko na miaka ngapi?
Mimi sio mingi vile,
Aha. Hiyo yenye uko nayo ni ngapi? Sisi hata hatujui kama tutafika huko. Uko na ngapi?
ababu ya 50.
50 na kwenda juu. Sasa wewe unafaa uchangamke sana, kwa sababu Mtume anasema umma wake 65 70 kaburini.
Ati?
Yaani 70 65 kaburini.
Na hiyo si ni mingi.
Sio mingi, sio mingi. Kwani Nuhu aliishi 950 ni mingi?
Sasa Noa ameishi 950, si mimi nabakisha mingi sana.
Ha?
Mimi nabakisha 100 na.
100 na umebakisha mamia, sio mia. Lakini Mungu atakuongoza, sisi hatuna uwezo. Mungu atakujalia, sawa?
Sawa sawa.
Kaa hapo usiondoke. Mpe huyu kijana wa kanisa nimsalimie huyu.
Haya, anayo.
Umesema ndugu yangu unaitwa nani?
Moses,
Moses. Wewe ni Musa. Moses alikuwa Muislamu, hakuwa Mkristo. Kwa sababu hata zama za Musa hakukuwa na Ukristo. Unasema una swali?
sina swali.
Una swali. Mimi nataka nikupe zawadi. Uko tayari kupokea zawadi ya Bwana Yesu?
Niko tayari kupata.
Nauliza, Yesu anakupa zawadi, uko tayari kupokea?
Ndio.
Asante. 3:11 Luka.
Mambo ni ya Luka 3:11.
Naam, alafu ndugu yangu Moses, angalia hiyo Biblia. Ni Biblia hiyo.
Hii ni Bible eh?
Tatizo tu mnataka kuimba kanisani wala maandiko hamsomi. Twawaombea, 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 Baba Mwenyezi Muumba, twawasamehe, twawabariki ili mpate kuokolewa.
Haya mafundisho inasema.
Sabiri. Maliza.
Inasema
Safi.
akawajibu akiwaambia,
Nini?
akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu anayo.
Akisema nini? Safi. Na mpe. Safi. Mpe chombo. Ndugu yangu, kumbe Yesu anasema kama una kanzu ufanye nini?
Ndio.
Tayari kupokea? Mimi niko na mbili. Uko tayari kupokea moja? Kataa Yesu, mimi sina kifua rafiki yangu. Wewe kataa Bwana Yesu.
Mimi sijakataa Bwana Yesu.
Asante. Anasema kama una kazi ufanye nini?
Upewe muda.
Uko tayari kupokea?
Niko tayari bali sio sahi.
Ha?
Niko tayari.
Uko tayari kupokea kanzu?
Yes. Ndio.
Watu wakikuona umevaa kanzu kama huyu ndugu yangu Salim watasema ushakuwa nani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Saa ngapi? Saa ngapi mzee?
Sahi.
Uko tayari kuwa Muislamu? Kwa hiari yako ndugu yangu. Watu wengi mimi najua wanataka kuwa Waislamu lakini wazazi wao ndio wanawazuia. Hata wewe najua ni mzazi wako kwa sababu kweli ushaona, ama nadanganya?
Mdangani nasema ukweli.
Alafu mimi najua, unajua ni kwa nini unaogopa?
Ndio.
Yesu alimaliza hiyo kesi akadismiss 10:35 Mathayo. Sikiliza Yesu venye alimaliza kesi.
Mambo ya Mathayo
Kwa kuwa umependa Yesu lakini unaogopa wazazi, sikiliza Yesu alifanya dismiss.
10:35.
10:35 Mathayo.
Haya ndio iangalia.
Aha.
Kwa maana
Safi.
10
10:34 anzia ndio safi kabisa.
30. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, la sikujileta kuleta amani, bali upanga.
Safi. Bali maliza.
Kwa maana alikuja kumfitini mtu na babaye
Safi. Yesu amesema analeta fitina kati yako na baba yako na mama yako. Maliza.
na
Na
binti na mamaye na mkwe na mkwewe na adui za mtu.
safi. Safi. Sasa ndugu yangu Musa, adui zako sasa kwa mujibu wa Bwana Yesu.
Adui za mtu ni wa wale nyumbani mwake.
Safi. Maliza.
Apendaye baba
Sasa ukipenda baba yako rafiki yangu, safi, kuliko Yesu, mpe.
au mama kuliko mimi Yesu hanistahili. Anayo.
Kumbe ukikataa Yesu anasema wewe ufanye nini?
Mfuate.
Na anasema adui zako wako wapi?
Wako nyumbani.
Si umeona ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Uko tayari ama unaogopa? Kwanza tukupe muda.
Nipe muda.
Asante, mpe mzee, mpe huyo jamaa anaitwa Kevin.
Kevin.
Naam. Nani ana swali? Mkristo, Mkristo wa ukweli. Nani ana swali? Naomba nikubariki ndugu yangu.
Maswali hii yote.
Wow. Ha? Asitaki nikupe, nataka tu nikupe zawadi kisha uondoke. Zawadi tu. Mimi zawadi niko na mingi zimepewa na Bwana Yesu niwaletee Wakristo hapa Junction. Wengi. Na wewe ndugu yangu, njoo. Naam. Kevin. Kevin.
Yes sir.
Mahali tumefika ndugu yangu, kuna mahali tumedanganya ama Biblia imesema kweli?
Yeah. Kweli mtupu.
Wewe unaonaje?
Ni ukweli.
Wewe unaonaje? Utakaribu kwa Uislamu? Kwa hiari yako ndugu yangu.
Taongea tu na wewe.
Safi. Unajua mimi nataka nikupe kitu zawadi hapa mbele ya watu wote wakisikia. Sawa.
Ah.
Ukisikia Uislamu ni Mwenyezi Mungu ametupamba. Sawa.
Ah.
Uislamu hujaanza na Muhammad penye watu wanasema.
Ah.
Unanielewa?
Ah.
Mtu wa kwanza duniani alikuwa Adam. Ni kweli ni uongo?
Ni kweli.
Alikuwa Muislamu.
Ah.
Sawa. Nuhu alikuwa Muislamu.
Ah.
Ibrahimu alikuwa Muislamu, Isaka, Yakobo, Suleimani, mpaka Yesu alikuwa Muislamu. Sasa wewe kwa Mkristo unafuata nani rafiki yangu?
Ni kuwa tu Muislamu.
Ha?
Ni kuwa tu Muislamu hadi.
Itabidi uwe nani?
Muislamu.
Kwa ajili, kwa nini? Kwa nini sasa? Kwa sababu wewe, mimi nimeshakwambia Waislamu, manabii wote walikuwa Waislamu. Wewe ni Mkristo, unafuata nani kanisani?
Hata tu mambo ya Biblia.
Ha?
Mambo ya Biblia.
Biblia iko safi. Biblia iko safi kabisa. Mimi nataka nikupe uzima wa milele. Uko tayari kwa mujibu wa Bwana Yesu? Yaani nataka nikupe paradise. Alafu hakuna verse yoyote kevo. Wakristo wote wanaonisikiza hapa, mtu yote ako na verse Yesu ameahidi Wakristo uzima wa milele. Tunafunga mkutano saa hizi, akuje atoe hapo. Yoyote, hakuna mahali Yesu ameagiza Wakristo wataingia uzima wa milele. Hiyo haya hamna.
Ya pili, Yesu hakuingia kanisani, nyimbo hakuimba Yesu. Na kama iko mtu yote anasikia hii sauti yako na andiko Yesu ameagiza Wakristo wataingia uzima wa milele, hamna hiyo. Isipokuwa Yesu amekupa tu ushauri wako rafiki yangu. Mpe mzee nikuoneshe 14:6 Yohana.
14:6.
Naam.
Haya, wewe tulio. Wewe tulio.
Safiri.
14:6 inasema mambo ya Yohana.
Mimi
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli,
mtu
na mtu
na kwa nani ila mpe Kevo.
haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kwa hivyo hakuna kwenda kwa Mungu kama hujapitia kwa nani? Kwa Yesu. Sawa.
Ah.
Ikiwa Yesu alienda mbili tatu akaingia msikitini, mimi na wewe tunafaa tuende wapi?
Hapo hapo
Asante. Kama alienda kanisani, mimi na wewe tuende wapi?
kanisani,
Asante. Biblia inasema Yesu alienda wapi?
msikitini.
Asante. Wewe unafanya nini kanisani? Alafu Yesu amemaliza 13:5 Yohana. Sikiliza ingine. Biblia ni ya Waislamu.
Yohana 13:5 Yohana inasema
Yaani Mkristo yote akiamua kufuata Biblia leo na akaiamini, tunaenda msikitini na yeye. Safiri, kwa sababu Biblia imefunza msikiti si kanisani.
13:5 yeye inasema
Maliza. Naam.
13:5.
Aha.
Kisha akatia maji katika bakuli,
Kevo, Yesu akatia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuyavuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Safi. Yesu akatawadha wanafunzi wake Kevo. Aha.
Hivyo yuaja kwa Simioni Petro.
Akakuja kwa mwanafunzi wake mmoja anaitwa Simioni Petro.
Huyu akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Safi. Yesu. Maliza.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa,
Safi. Nifanyalo wewe Petro hujui la kutawadha. Maliza.
lakini utalifahamu baadaye.
Safi. Maliza.
Petro akamwambia, wewe Yesu, hutanitawadha miguu kamwe.
Petro akamwambia nini? Safi. Maliza.
Yesu akamwambia,
Sikiliza Kevo, Petro amekataa kutawadhwa na Yesu. Sasa Yesu anatoa majibu, asiyetawadha ni nani? Maliza. Nini?
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha
Safi. Kama nisipokutawadha wewe Petro, mpe.
huna shirika nami. Anayo
Kumbe maiki yako rafiki yangu Kevo. Kumbe Petro alikataa kutawadhwa na nani?
Yesu.
Yesu akamwambia mtu yote asiyetawadha hana shirika na nani?
Eh.
Hana shirika na nani? Na Yesu. Sawa.
Eh.
Unajua maana ya kutawadha? Unajua maana ya kutawadha?
Ah, la.
Biblia imemaliza kila kitu. Muoneshe nini maana ya kutawadha. Soma mwenyewe kama unaweza.
tawadha, nawa, oga, nawa, oga mbele ya kusali.
Maliza. Oga mbele. Safi. Maliza. Mpe chombo. Kumbe Kevo, kutawadha ni kuoga na kutawadha ni kunawa mbele ya kufanyeje?
Bala ibada.
Okay, kwa hivyo sisi tukienda msikitini tunatawadha ndio tuende tufanye nini?
Sali.
Asante. Na Yesu amesema asiyetawadha ana shirika na nani?
Yesu.
Wewe unatawadha ili uwe na shirika na Yesu? Wewe unatawadha? Ha?
Bana.
Naomba nisalimie ndugu yako nyuma yako. Habari ndugu? Naomba nikusalimie mzee. Njoo, njoo. Pisha. Njoo. Mzee, wacha huyo akae hapo. Hapa. Hapa hapa. Hawa washapata uzima wa milele. Huu bado. Hawa nayo hata wakiondoka saa hii hatuna maneno ya kuambia sisi. Tumemaliza. Mpe huyo. Wa Kevin.
Eh.
Wauga ni ũkatwarie nĩguo.
Ndũkwaria.
Hatirĩ thĩna, no ũmenye ndũgacererwo.
Sawa.
Tondũ Jesũ arauga mũndũ ũrĩa aigua ũhoro wake na arega kũmũbuata-rĩ, mwaki-inĩ nĩkuo arathiĩ.
Eh. Ndũkwaria.
Ngai nĩ igana. Ngai nĩ igana.
Wewe.
Asante. Ngai nĩ waigua wauga nĩ ũmwe Ngai rĩ, arakwĩra ũũ 300 na ngapi na tatu. 303. 21 108.
21 21 108.
108. 108. Naam.
Inasema sema
3 nasoma hiyo 21 108.
Huyu jamaa amekubali Mungu ni mmoja.
Sema, sikuletewa wahi, sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Safi. Safi. Maliza. Mungu ni wangapi? Safi. Maliza. Umefanyeje?
Je, mumesilimu?
Safi. Mpe Kevo. Kevo, ukisema Mungu ni mmoja unafaa uwe nani?
Muislamu.
Mpe mzee. Mpe huyo mwenye amekaa sasa hivi.
Haya.
Aha. Habari ndugu.
Salama.
Mimi naitwa Ali. Yesu alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Wewe?
Siko kwa msikiti na siko kwa kanisa.
Wewe uko wapi?
Nimekaa tu.
Asante. Unaamini Yesu?
Muamini sana kwa sababu ule najua ni mtume tu.
Ah, ni mtume. Unamjua Muhammad?
Sijamjua kabisa, kumsikia tu.
Umemsikia? Umemsikia kama nani?
Kama mtume tu.
Kama mtume.
Ndio.
Je, unamwamini ni mtume?
Naamini lakini sijajua kabisa.
Asante. Unaamini lakini hujafanya nini?
Sijajua kabisa.
Sasa mjue saa hii sababu gani Mwenyezi Mungu akatuletea Muhammad. Sawa? 360 na ngapi? 363. 364 Alikarimu.
364. Haya, 364.
Safi.
Naye Baba inasema hakika Mwenyezi Mungu
Iseme. Safi. Safi. Amewafanyia
amewafanyia hisani kubwa Waislamu
alipo.
alivyowaletea mtume miongoni mwao anayewasomea aya zake na anawatakasa na kuwafundisha kitabu na hikma.
Safi. Safi. Na anafanyeje? Safi. Mpe. Kumbe sababu ya Muhammad ikiwa kwanza kukuja duniani, rafiki yangu, Mwenyezi Mungu alitufanyia hisani kubwa kwa kutuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unanielewa rafiki yangu? Atufunze nini? Kitabu na hekima na maarifa, sawa? Hiyo ndiyo kazi ya kwanza. Ya pili ni kukuja kukuokoa wewe, kwa sababu Yesu hajui Mkikuyu wala Mluya wala Mbaluya wala kabila yoyote ya Kenya hajui, isipokuwa Yesu anajua kabila ngapi?
Kweli. Bila mbili.
10 na ngapi?
12.
Za wapi?
Waisraeli.
Asante, sio wapi, si Kenya, sawa.
Ndio.
Wewe mtume wako ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ni mtu? Wewe ni mtu?
Maliza.
Asante, mtume wako ni huyu 25:51.
25 25 51.
51. Naam.
25 51.
Naam.
Ninayo baba inasema.
Aha.
Lakini kelele mingi hapo.
Tutasikiliza tu. Aha. Sikiliza rafiki yangu, Mwenyezi Mungu anasema kama Mungu angetaka.
Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
Safi. Mungu angetaka hata hapa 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 tuko junction kungekuja nabii. Safi.
lakini tumemleta Nabii Muhammad
Sasa sallallahu alaihi wasallam
kwa watu wote.
Safi, mpe. Wewe ni mtu na mtume ametumwa kwa watu pamoja na nani?
Ndio. Wote.
Asante. Kwa hivyo lazima ufuate nani? Maiki yako. Lazima ufuate nani?
Muhammad.
Unajua kwa nini tunataka ufuate Muhammad? Unajua? Mfano sasa hivi ukifanya kazi jioni unahitaji mshahara rafiki yangu.
Sijajua. Kweli.
Sasa sisi tukiwa Waislamu tukiswali, tukifunga, tukifanya maneno yote mzuri mzuri, sisi tunahitaji mshahara.
Kweli.
Sasa sisi mshahara wetu tushaambiwa ipo, lakini ya Wakristo sijui kama mnayo.
Alikwambia yeye si Mkristo wala si Muislamu.
43:68 nimesahau, kumbe wewe si Mkristo.
Bwana, yeye si Mkristo.
Hata Yesu alisahau rafiki yangu venye nimesahau.
Alisema yeye yuko tu hapa duniani.
Aha, 43:68.
Mfundishe tu.
Aha.
43.
43:68.
43.
68.
Ndio 68 ndio ndugu yangu.
Angalia hiyo ndugu yangu, mbona sisi tunakuambia uwe Muislamu?
Yeye ni mwanadamu tu na anaishi tu duniani.
Aha. Aha. Safi.
Inasi.
Naam.
Umemaliza simu eh? Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo.
Safi. Rafiki yangu, ukisikia siku hiyo ni siku ya mwisho. Aha.
Wala hamtahuzunika.
Safi.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Walio safi safi. Ukisikia walikuwa Waislamu kamili, safi
Ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
safi. Na nani mpe. Kumbe ukiwa Muislamu ukifanya matendo mema Mungu atakulipa nini? Uzima wa nini?
Wa milele.
Asante. Sasa ukiwa Mkristo una uzima wa milele, wala ukikuwa hivyo hivyo wewe kama wewe katikati una uzima wa milele. Lazima ukuwe Muislamu upate uzima wa milele. Uko tayari?
Najipanga.
Utajipanga.
Ndio.
Asante. Lini? Ya?
Najipanga tu.
Hebu tulia hapo, nataka nikuletee mzee akusalimie. Wacha tusalimie huyu kijana wa rika yangu hapo.
Haya, anayo
Habari ndugu.
Poa sana.
Wanakuita nani?
Kevin.
Kevo. Oh, mimi naitwa Ali. Yesu alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Sijui kama wewe unampenda Yesu kama nani?
Nampenda kama mwokozi wa maisha yangu.
Asante, amekuokoa. Aha. Akakupeleka wapi? Ama uko na swali ungependa kuuliza Waislamu? Kulingana na hiyo maneno yote umesikia, uko na swali?
Sina swali.
Waislamu tunasema, sisi tunasema Mungu anasema Yesu hakufa, hakubatizwa, si Mungu, si mwana wa Mungu. Pasaka si kufufuka Yesu. Sawa? Hakusulubiwa Yesu. Kanisani hajaingia, nyimbo hajaimba Yesu. Kati ya hiyo zote swali yako gani? Na Yesu ajui wa Kristo na hakuwa Mkristo.
Mimi nasema alikufa.
Ya?
Alikufa.
Alikufa. Ulisoma wapi Yesu alikufa?
Si kwa Biblia.
Unakumbuka hiyo verse? Ama nikusaidie?
Nisaidie.
Asante. 27:45 Mathayo. Tunamsaidia hiyo kijana.
27.
45.
Mambo ni ya Mathayo.
Hapo ndio mimi najua alijua lakini alisahau tu. Kama Yesu alisahau rafiki yangu, usikuwe na wasiwasi na kusahau. 27:45 Mathayo.
27:45 inasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Aha. Safi. Safi.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Safi. Maliza. Akafanyeje? Akisema, akasema safi. Maliza. Yaani nini? Mungu wangu, Mungu wangu, mpe.
Anayo
Unaiona hiyo?
Umeona?
Ni hiyo andiko.
Yeah?
Hiyo ndio Yesu alisulubiwa.
Hiyo.
Ya?
Hiyo.
Ni hiyo. Asante. Hiyo andiko inaaminiwa na Wakristo wengi, sio wewe peke yako.
Yeah.
Lakini hilo andiko si la kweli. Si la kweli ndugu yangu. Unajua ni kwa nini si kweli? Mathayo anasema Yesu akiwa msalabani anasema Eloi Eloi, yaani Mungu wangu mbona umefanya nini?
Umeniacha.
Ina maana kwa msalaba Yesu ako nini? Ako hai, amekufa?
Hajakufa.
Ako hai, sawa. Umeelewa?
Umeelewa?
Sasa sikiliza andiko lingine alafu uweze kujua sio Yesu wala ni uongo mtupu. 10:39 Matendo. Sikiliza hiyo.
10
Alafu ukumbuke rafiki yangu tumekubaliana na wewe, Mathayo anasema Yesu ako mzima wapi? Msalabani, sawa. Sasa sikiliza Luka anatuambia nini? 10:39 Matendo. 39.
10:39 Matendo.
Aha.
Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda Yesu,
Safi. Safi.
aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye
Safi. Yesu huyo ambao huyo Yesu safi.
walimuua wakamtundika mitini.
Safi. Mpe. Kumbe Luka anasema Yesu aliuawa chini kisha akafanya nini?
Akatundikwa juu ya mti
Na Mathayo anasema Yesu ako juu ya mti akiwa nini?
akiwa uhai.
Tuamini nani? Tuamini nani rafiki yangu? Ha? Tuamini nani? Wacha tukufunze rafiki yangu dakika 5 kisha nimkaribishe Kariuki hapa na kuambia hivi, kwa mujibu wa Bwana Yesu na Mungu hakuna mahali Yesu alikufa isipokuwa atarudi akufe kwa wakati ujao, si sasa hivi. Unanielewa?
Mfano nataka nikupe 7:7 Mathayo, alafu nimalize. Usikilize hilo andiko.
Dakika yenyewe imebaki 5. 7:7 Mathayo.
Naam.
Haya, 7:7 Mathayo.
Naam.
Haya, angalia ndio 7:7. Sio 7:7 ya Nairobi ya Biblia. Inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Aha. Safi. Safi. Safi.
Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Safi. Atafanya nini? Safi. Afanyaye nini? Safi. Atafanya nini? Safi. Au safi.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye
Aha.
mnamwambia
Mwanaye akimuomba.
akimwomba mkate, mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Safi. Safi. Mpe. Kumbe Yesu anafunza, ukiomba na mtoto wako wewe saizi mkate utampa mawe? Eh? Tumia maiki.
Hapana.
Asante, utoe sauti kama kidume.
Sawa.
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 Yesu anajifunza, ombeni nanyi mtafanya nini?
Mtafunguliwa.
Mtapewa. Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ndio.
Sawa. Yesu anatuuliza, mtoto wako anaweza kukuomba wewe mkate umpe mawe?
Hapana.
Wakati Yesu alitaka kuuawa, si aliomba Mungu asikufe?
Ndio.
Je, alisikilizwa?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Na kama alisikilizwa ina maana hakufanyeje?
Hakufa.
Asante, tumemaliza. Mpe huyo niulize swali nimkaribishe Kariuki.
Nani?
Huyo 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 huyo. Mimi najua ana swali huyu.
Huyo.
Aha.
Haya.
Hauna? Mpe mzee. Mzee, mimi nataka nikuletee mzee hapa akupeleke aste aste mpaka uingie wapi? Kwa nini? Kwa Uislamu, ili usalimishe nafsi yako, sawa? Ili upate kukunywa supu na Bwana Yesu huko paradise. Ukikufa ukiwa Mkristo hakuna paradise. Mimi natakwambia ukweli.
Nikikufa nikiwa Mkristo hakuna.
Paradise. Hapo nataka kujua ni wapi. Naomba huyu mzee akuoneshe. Ndio hapo hapo ndio tunaanzia. Sawa?
Niko na swali.
Uliza.
Naweza nauliza Kristo manake ni nini?
Naam. Ukristo maana yake ni nini? Mimi sijui, Kariuki anajua. Salamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzee, habari yako?
Nzuri sana.
Mimi nataka nikusalimie na salamu za Bwana Yesu. Nyinyi mkiwa kanisani mnasalimiana namna gani? Ama ukipita njiani ukikuta Mkristo mwenzako unamsalimia vipi?
Yesu asifiwe.
Ulitoa wapi hiyo salamu? Ilifundishwa na Yesu?
Na wahubiri tu kaa wewe.
Wahubiri. Kwa hivyo sio Yesu.
Wengine hatukuona Yesu.
Hamukuona Yesu. Sasa leo nakufundisha salamu za Yesu. Yesu alikuwa duniani, kuna wale walimuona na kuna vile alikuwa anasalimia watu. Akifika pahali akuta watu kama wamejaa namna hii, anawafundisha. Sawa? Yohana 20:19. Sikia mafundisho haya kabla tujaingia kwa mambo mengine.
Hii mambo ya Yohana 20:19.
Ndio naona sisi, hebu ngoja hali kidogo. Ndio naona sisi Waislamu tukikutana barabarani, hata kama mjuani na huo Muislamu, hata najua sisi katika dini yetu hatujui upande yenu. Sisi katika dini yetu ya Uislamu hatuna mambo ya ukabila. Madamu wewe ni Muislamu, tunakuchukua wewe ni ndugu yetu. Na ndio naona hata tukiingia msikitini tunakaa sisi zote katika laini moja namna hii, tunapanga laini. Sisi msikitini tunapanga laini hivi, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na kule hakuna special guest ama MCA amekuja, ule mtu amepanga laini nyuma, MCA apelekwe mbele. Hakuna kitu kama hiyo katika Uislamu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hata akiwa ni kiongozi wa nchi na yeye ni Muislamu, amekuja msikitini, amekuta msikiti imejaa, hawezi tolewa wale watu wako pale mbele ya laini, ati yeye kwa sababu yeye ni mkubwa yuko wapi?
Hata rais
Pale mbele.
huko mbele hakuna.
Katika Uislamu ukiingia geti tu ya msikiti, kama wewe ni una mawe hapa, pengine wewe ni mkubwa, mawe yako iko hapa, ama ni waziri, unawacha waziri yako kwa mlango. Lakini wakati unatoka, basi mabodyguard wanafanya nini? Wanakufuata. Lakini si ati kuja kwa sababu leo Bugatti kuna kuja wageni, watu watolewe laini ya mbele wawekwe nyuma kama vile nyinyi mnafanya. Uislamu hakuna kitu kama hiyo. Ukishaingia ndani ya msikiti, ukikuta chooni, ukienda chooni, kama ni ukikuja kule msikitini utaona maajabu. Mimi nimeenda chooni, tumepanga line. Huu ni waziri, huu ni OCPD, Huyu mwingine ni DC, huyu mwingine ni permanent secretary. Na tuko hapa tumepanga laini pamoja.
Maskini tajiri
Hakuna ate mambo ate mkubwa amekuja aingie choo kwanza. Aingie, kwani wewe usikii haja? Ndio hiyo sisi Waislamu tunakuwa hivyo. Sisi tunakuwa equal mbele ya Mungu. Ukifika mambo ya Mungu tunakuwa equal. Hakuna cha mkubwa, hakuna cha mdosi wala cha nani. Nyinyi nyote mnawekwa level ngapi?
mmoja.
Moja. Soma andiko.
Mambo ni ya Yohana 20:19 inasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Inasemaje? Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Akaja
Aha.
Yesu akasimama katikati,
Akasemaje? Aha, kama vile nimesimama katikati. Aha.
akawaambia, amani iwe kwenu.
Aha. Iwe kwenu. Hiyo ukirudisha katika lugha ya Kizungu ni kusema peace be upon you.
Peace be upon you.
Ukirudisha katika lugha ya Kiswahili, lugha ya mama yako, unajua vile wewe lugha unaongea. Mimi nikirudisha kwa Kikuyu ni kusema Ngai wa Ngai oge hamwe na inyuĩ. Unasikia? Na wewe unarudisha hivyo hivyo. Sawa? Ndio unasikia tunasema ukirudisha katika lugha ya kule ya Kiarabu tunasema asalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hiyo ndio Yesu alikuwa anafundisha. Ni vile tu hapa ni Kiswahili ama Kizungu. Ukirudisha katika lugha yetu ni kusema
Alaikum. Alaikum.
asalamu alaikum. Kwa hivyo kuanzia leo ukikutana na Mkristo mwenzako unamwambia amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja na nani?
Sawa.
Hiyo Bwana asifiwe. Sijui mlitoa wapi. Hiyo haiko kwa kitabu. Hakuna. Umeuliza swali. Wacha niende tu haraka haraka. Umeuliza swali. Umeuliza tu Wakristo ni
Ukristo anamaanisha nini?
sasa Ukristo unamaanisha nini? Hebu patia huyu kijana hapo hapa mwisho. Hebu jibu huyo mzee sawa swali.
Eh?
Mzee ameuliza, ni wewe ndio Mkristo. Wewe ndio unafaa kujibu hiyo swali, sio mimi. Mimi ni Muislamu. Ameuliza Ukristo unamaanisha nini? Hebu mujibu huyo mzee.
Dini.
Jibu huyo mzee.
Kristo ni dini.
Anasema ni dini. Hebu chukua mic mpatie. Anasema ni dini.
Wakristo wako dini nyingi, hiyo haiwezi kuwa dini.
Haya mzee, haya mrudishie.
Unaambiwa hiyo haiwezi kuwa dini.
Anakataa. Ni mzee unamjibu wewe. Wewe ndio unakuwa na yeye kule Sunday.
Mimi nasema ni dini.
Na yeye anakataa, anasema mko dini nyingi. Sasa ni dini gani? Ndio anauliza.
Shida kuna SDA, Anglican, ziko mingi mingi, Seventh Day,
Ehe. Iko mingi mingi. Sasa Yesu akija saa hii ataingia gani? Akija saa hii ataingia Anglikana, atakuwa Mkorino ama atakuwa nani?
wenye tu wanamwamini
Akina nani?
Kristo wote tu.
Wakristo wote tu. Kwa mfano mimi ni Muislamu.
Ndio.
Si mimi ni Muislamu. Mimi nikitoka hapa nikienda nyumbani, nitalala nikiwa nani?
Muislamu.
Nitaamuka nikiwa nani?
Muislamu.
Nitakufa nikiwa nani?
Muislamu.
Na wewe sasa hivi ukitoka hapo kwenda nyumbani, utalala ukiwa nani?
Mkristo.
Utaamuka ukiwa nani?
Kristo.
15:18 Wakorintho wa kwanza.
15 18 mambo ya Wakorintho wa kwanza.
Aha. Aha. Inasemaje?
Haya ni jibu yako na ya mzee pia. 18 inasema ndio hii.
Aha. Patia tu aone asome mwenyewe.
15:18 Inasema
Hebu ngampatia asome Ali hata. Ama msomee tu. Anaona?
inasema na hapo
Aha. Aha.
wao nao
Aha. Katika nini?
waliolala katika Kristo wamepotea.
Aha. Aha. Ambe mic. Tumesikizana, mimi nikitoka hapa nikienda nyumbani, nalala nikiwa nani?
Muislamu.
Naamka nikiwa nani?
Muislamu.
Na wewe ukienda nyumbani, unalala ukiwa nani?
Kristo.
Biblia inasema umefanyaje?
Umepotea.
Apatia mzee.
Na mzee alikwambia haikubaliki.
Unasikia maneno hayo mzee?
Hujajibika.
Hujajibika.
Inamaanisha Ukristo ndani yake nikaa uko kando na utukufu.
Aha. Aha. Aha.
Ndio nilikuwa nataka kujua huu Kristo wenyewe unamaanisha nini?
Oh, haya.
Oh, haya, patia Ali hapo. 5:282. Samueli wa kwanza 282, 72. 82.
Samueli 382.
Page 282. Yes.
Hiyo niko naye baba. 382 Samueli,
Nataka usikize neno Kristo maana yake nini ili uweze kufahamu.
neno Kristo maana yake. Hai, mzee lazima afahamu. Ndio hii baba.
382.
Na vile waandishi wanatafsiri vizuri wanasemaje?
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta, ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Ndiyo. Ni nini? Ni mtio mafuta. Aha. Ndiyo. Aha. Au mfalme au kuhani au nabii.
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kiyunani, Kigiriki.
Kristo.
Mbe mzee. Kwa hivyo neno Kristo ni Kigiriki. Ni lugha gani?
Lugha ya Ugiriki.
Ugiriki. Mtu akiitwa Kristo ni yule amepakwa nini?
Mafuta.
Wagiriki wakiona mfalme wanamuita nani?
Ni Kristo.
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 Wanazimu Kristo, Kristo. Waarabu wakiona mfalme wanamuita Masihi. Wayahudi wakiona mfalme wanamuita Masihi. Na sisi tukiona mfalme tunamuita mfalme ambaye amewekwa mafuta. Ni kweli longo? Tumeelewana mpaka hapo? Hapo tumeelewana. Nataka ni uniambie kama tumeelewana.
Tumeelewana, lakini bado tu tuko na swali.
Kwa sababu kwanza, kitu ya kwanza, wewe si ni Mkristo. Na yule kijana si ni Mkristo. Na huyu hapo katikati ni Mkristo. Nyinyi mnafuataka Biblia kweli?
Tunafuata Biblia.
100%. 100%. Niambie tu kweli.
Unajua
Nataka ndio nikuonyeshe vitu leo hujaionyesha maisha yako tangu uzaliwe. Uko na miaka, tumesema uko na miaka 50.
kufuata Biblia kunategemeanga knowledge yako iko imefika wapi.
Knowledge eh?
Unaweza kuwa unasoma juu juu na unasikia umetosheka,
Lakini pastor si anakusaidia kufafanua.
ikiwa hujaenda internal.
Na mchungaji si anakusaidia kufafanua. Kuna makosa kukusaidia. Kwa mfano, nataka kupa mfano kidogo.
Sasa
Sisi Waislamu kuna sikukuu tunasherekeaga inaitwa Idi. Si ni kweli? Tunaona Waislamu wakifunga wanaenda sikukuu inaitwa Idul Fitri. Si ndio? Na nyinyi mnaendaga sikukuu inaitwa nini?
Christmas.
Christmas. Tarehe 25 ni mwezi gani? Disemba, si ndio? Hiyo sikukuu mbili. Sisi tunaendaga Idi na nyinyi mnaendaga Christmas, sawa? Hebu tuangalie Biblia inasemaje kuhusu hizo sikukuu mbili. Tuone kama Idi iko haki, Christmas iko haki ama namna gani, sivyo?
Sawa.
Unataka tuanze na gani?
Ngoja
Tuanze na Christmas. Sawa.
Krismasi.
Aya 51:32 kitabu cha Yeremia.
Kitabu cha Yeremia 51 30 52 31.
Malizeni. Aha.
Ninaye baba inasema.
Nasemaje?
Tunazungumzia Krismasi Watu watege masikio na wamesherehekea siku nyingi sana.
Aha. Aha. Aha.
Inasema hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini
Ndio. Wanasema ilikuwa ni mwaka wa 37, 37 AD. Anno Domini. Aha.
mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12
Aha. Aha.
siku na siku ya 25 ya mwezi,
Ya? Ilikuwa siku 25 Disemba.
Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Ndio. Akafanyaje? Akafanya nini? Akafanyaje? Mpe mzee. Wewe umesherehekea Krismasi ngapi tangu uzaliwe?
mingi
Mingi. Biblia inasema hiyo tarehe 25 ni mtu alitolewa wapi?
gerezani.
Kumbe yeye kila mwaka unasherehekea mtu ametoka wapi?
Gerezani
Naona ambiwa ni kuzaliwa kwa nani?
kwa Yesu.
Sasa Biblia na wewe nani mkweli? Unaona maneno haya? Eh? Unaona? So mwangalie asome.
Nataka kuona ndio hii, wacha waone niwasomee.
Ona vizuri.
Ndio hii 31.
Ehe.
Ni 52 verse 31 Inasema ni aya ya mwisho kwa Yeremia.
Jeremiah. Ehe. Ehe.
Kitabu inasema hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli akamtoa gerezani Mfalme wa Yuda.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Akafanyaje? Ni kweli longo? Mpatie mic. Ni maneno ya kweli ni ya urongo?
Nauliza,
Ngoja kidogo. Hiyo maneno ni ya kweli ni ya urongo?
hawa iko kwa Biblia
Ni ya kweli ya urongo?
ni ya ukweli
Kabisa. Hebu patie huo mrefu. Huyu mwingine, huyu. Chukua mic. Unaitwa nani?
Wewe.
Kevin. Hiyo maneno ni ya kweli ya urongo?
Ni kweli.
Ni kweli kabisa. Mpatie huo watatu. Hiyo maneno ya kweli ya urongo?
Tunasoma kwa Biblia, si mahali ingine.
Iko sawa.
Sawa.
Iko sawa kabisa. Sasa tumemalizana na hiyo. Kwa hivyo wewe ukisherehekea Krismasi unasherehekea mtu ametoka wapi?
Mwizi alitoka gerezani.
Kwa hivyo uko tayari kusherehekea mwizi ametoka gerezani? Kwa hivyo kuanzia leo hutakuwa unafanya aje? Kwa ulikuja mkadanganya mkaambiwa Yesu alizaliwa tarehe 25. Hakuna. Hakuna ndugu yangu. Sasa wewe nakuuliza, tangu uzaliwe kuna mambo ambayo mnafichwa sana na wachungaji.
Ndio.
Hii sikukuu ya Waislamu, hii Waislamu inaitwa Idi.
Ndio.
Umeshaiona kwa Biblia tangu uzaliwe?
Nitaiona.
Umeshaiambiwa na mchungaji Idi iko ndani ya Biblia?
Hakuna.
Hujaiambiwa. Sasa nataka nikuonyeshe leo, utoke ukienda nyumbani.
Ndio.
Msomaji, 9:5 Hosea.
9 hata nimefungua.
Afungua tayari.
Angalia na macho yako.
Nataka angalie na wasome na wote waangalie. Hata wewe unachukua wewe kijana, chukua hii Biblia nyingine pia uangalie. 9:5.
9:5 mambo ya Hosea.
Hosea inasemaje?
Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi
Mtafanya nini Katika endelea.
na katika siku ya karamu ya Bwana?
Hebu patie.
Anayo.
Ni kweli longo? Mtafanya nini katika siku ya mkutano ya sikukuu ya nini?
Ya Idi.
Idi inapatikana katika kitabu gani?
Biblia.
Na Biblia ni ya watu gani?
Biblia ni ya Wakristo.
Na tangu uzaliwe pasta ameshaikwambia kitu kama hiyo?
Hapana.
Kumbe kwa Biblia inasema usherehekee sikukuu gani?
Idi. Idi maana yake ni
Idi. Idi ni karamu ya Bwana. Si imeandikwa hapo chini? Ni katika karamu ya nani?
ya Bwana.
Hiyo ni karamu ya Bwana. Ndio naona katika Idi tunakula, tuna enjoy, tunatembea, karamu ya Bwana. Tangu siku hiyo na tunachinja mbuzi, tunakula, ikiwa jirani tunampatia nyama. Lakini vitu kama hizo mfundishi nyinyi. Unaambiwa oh, iko imepatikana ndani ya Biblia. Yesu alikuwa anaenda msikitini kanisani?
Na huyu Yesu
Ndio nakuuliza, huyo Yesu alikuwa anaenda msikitini ama kanisani? Kwa mujibu wa Biblia, si kwa mujibu wako ama wangu. Alikuwa anaenda wapi?
Wakristo wanajua alikuwa anaenda kanisani.
Hebu mpatie huo mrefu, patie mrefu. Mrefu. Yesu alikuwa anaenda msikitini kanisani?
Msikitini.
Msikitini. Haya, mpatie huo tatu. Alikuwa anaenda wapi Yesu kwa kujua hapo vile unajua umejifunza?
Hapo sijui ya kweli.
Huna habari. Kijana, patia kijana mwisho.
Mimi jana nilijifunza alienda kwa msikiti.
Alikuwa anaenda msikitini. Umejifunza jana hapa. Uliona ndani ya Biblia.
Ndio.
Si ya uongo, si ya kudanganywa.
Ndio.
Si maandiko yameandikwa kwa Biblia ya kwamba Yesu alikuwa anaenda msikiti ya watu gani?
Ndio. Ya Wayahudi.
Hebu soma hapo nyuma ya Biblia. Labda ndio utajua. Hebu soma kwanza, soma ile 16 alafu soma hapo nyuma ya Biblia.
4:16 mambo ni ya Luka inasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Inasemaje? Aha. Ndio. Akafanyaje? Tulia. Sinagogi. Sinagogi, mzee, hebu mzee. Yesu alikuwa anaenda nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi unajua ni nini?
Hapana.
Una habari? Hebu onyeshwa hapo na mzee mwenzako.
Babu atakuhudumia. Inasema sinagogi, sinagogi, msikiti wa Wayahudi, msikiti wa Wayahudi anayo.
Ehe. Ehe. Ndio. Hebu mpatie mzee. Sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa watu gani?
Wayahudi.
Ukiona Myahudi anaenda msikitini, anakuwa dini gani?
Muislamu.
Ukiona Myahudi anaenda kanisani, anakuwa nani?
Muislamu.
Yesu ni Myahudi, alikuwa anaenda wapi?
Synagogue.
Ambaye ni nini?
Muislamu.
Kumbe yeye alikuwa nani?
Alikuwa Muislamu.
Kwa hivyo Biblia inataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Saa ngapi?
Saa hii.
Uko tayari?
Siko tayari saa hii, lakini
Utakuwa tu.
nitakuwa.
Sasa mimi naenda kwa ingine. Nataka sasa tuende taratibu tu. Na mimi nikupunguza na kupunguza tu. Nataka mjue hii maneno ambayo mmefichwa maneno mengi, hamuelewi. Mnafichwa tu, hamuambii ukweli.
Kuna
Hii ukisoma Biblia hii kutoka mwanzo vile Mwalimu Karanja amesema, ukisoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho unakuwa Muislamu automatically.
Kuna
Sasa kuna zawadi nataka kuwapatia kwanza nyinyi wote hapo, zawadi moja. Luka 3:11. Nataka niwapatie hiyo zawadi kila mtu aende naye nyumbani.
3 Luka 3:11.
11. Inasemaje?
Akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu anayo.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Mpatie mzee. Biblia inasema nikiwa na kanzu mbili nimpatie ule mtu hana nini?
Ana kanzu.
Mimi niko na 10. Mimi niko na zaidi ya mbili, niko na 10. Nauliza maneno ya Biblia, umesema unafuata Biblia, si ndio? Ikisema kitu Biblia utakataa, utakubali?
Biblia lazima ukumbali ndio
Ukubali. Inasema kama niko na kanzu mbili nikupatie ngapi?
mmoja.
Sasa nikupatie kanzu, nataka kukupatia kanzu moja, unasemaje?
Ngoja nifikirie.
Sasa kwani unapinga Biblia? Biblia ndio imesema, sio mimi. Biblia imesema ufikirie. Hiyo ni maneno ya Yesu. Anasema mtu akiwa na kanzu mbili ampatie ule hana nini?
Ana kanzu.
Wewe una kanzu?
Sina.
Kwa hivyo nataka nikupatie ngapi?
Moja.
Uko tayari nikupe?
Siko tayari saa hii.
Haya, mpatie mrefu. Wewe mrefu. Biblia inasema mtu akiwa na kanzu mbili ampatie ule hana nini?
Kazi.
Wewe uko tayari?
Hapo si lazima usilimike.
Eh?
Sio ni kusilimika.
Si ndio hiyo? Hakuna kitu kingine hiyo. Yesu ndiye anataka wewe Muislamu, unasemaje? Haya, kuna mtu akona swali katika nyinyi?
Kuna swali.
Kuna swali lingine?
Nilikuwa nauliza
Eh. Na tena kuna mambo mengi, kuna mpaka kuoa, kuna kuoa. Mambo ya kuoa bibi moja hakuna. Hiyo mlidanganywa, mkadanganywa ati muwe mnaoa ati bibi moja. Ati Bible inasema bibi moja, hakuna. Hata wazee wa zamani wote, kabila zote hizi ziko hapa, hakuna mzee alikuwa na bibi moja. Ni urongo kweli wewe mzee? Wale wazee wa zamani, kuna mzee alikuwa na bibi moja?
Bwana.
Walikuwa na 3, 4, 5, wengine mpaka 10, si ni kweli? Lakini mzungu alikuja akakwambia uoe bibi ngapi?
Moja.
Unakaa na bibi moja na mfuko wako umebeba nini? Ile mipira ile. Unaona? Ndio naona watoto wengi wamejaa huko barabarani, mnaanza kuwatukana mkisema ati hawa ni chokora. Chokora hapo na baba. Baba zao ndio wamejificha. Si ati hakuna, mnawaita majina mbaya mbaya. Hiyo ni mbaya sana. Hiyo Islamu tunaoa ngapi?
Wanne.
Lakini kama hatuwezi, kama wewe una nguvu, ni yule mtu ako na nguvu na uwezo ndio anaoa 4. Unasikia? Uko na nguvu za kuwalisha na nini, unaweza oa 4. Lakini kama wewe ni mtu tukutuku, yani ka tuktuk, injini yako ni ya tuktuk, wewe oa moja tu. Ukae naye. Mbona ushinda kusumbuana na watu? Oa moja tu. Haya, swali lako ni gani?
Nilikuwa nauliza sasa, Wakristo wengi wanaamini Yesu alizaliwa 25.
Alizaliwa 25 December.
Sasa huyu mtu akikuuliza wewe unasema hakuzaliwa 25, utamwambia amezaliwa lini?
Sasa si mimi nimetoa Biblia hapa. Yesu mimba ilipatikana mwezi wa ngapi?
Sita.
Wa sita. Si ndio Biblia inasema? Mwezi wa sita. Mtoto anazaliwa na miezi ngapi?
Miezi 9.
Hebu hesabu mwezi wa sita, hesabu na wewe, sawa? Mwezi wa sita, si ndio amepewa? Hiyo tuanzie hapo moja. Mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, hiyo ni miezi 5, si ndio? Haya, mwezi wa 11, mwezi wa 12, hiyo ni miezi 7, Januari, Februari. Kumbe Yesu alizaliwa wakati gani?
Februari.
Februari ama Machi. Hata katika vitabu zile Wakristo wameandika zinaitwa the Bible Encyclopedia, wanasema Jesus was born either on February or March. Wanasema katikati ya hapo. Si Disemba tarehe 25. Hakuna andiko yoyote inasema Yesu alizaliwa tarehe 25.
Tarehe 25 tumeona ni mtu mwingine alikuwa amefungwa gerezani akatolewa. Si tumesoma na wewe?
Kwa hivyo hiyo ndio Idi.
Ah, sio Idi, Idi ni kitu kingine tofauti.
Ni kitu gani hiyo?
Ndio baada ya kufunga. Tukifunga ndio tunasherehekea Idi. Kwani nyinyi mnafunga? Nyinyi hufunga?
Sisi hatufungi.
Sasa mtajuaje Idi kama hamfungi na mmekataa maneno ya Biblia? Biblia inasema mfunga, hamtaki kufunga. Mkiona Waislamu wanafunga mnasema Waislamu nao wanashinda wana njaa kutoka asubuhi mpaka jioni, hawataki kula. Biblia ndio inasema hivyo hivyo. Sisi Waislamu tunafunga mwezi wa 9, Waislamu wote. Na Waisraeli walikuwa wanafunga mwezi wa 9. Waisraeli walikuwa wanafunga mwezi wa 9 tena wote, kama vile sisi tunafunga wote. Ukitaka andiko iko nitakuonyesha, lakini uliza swali lako kama una swali lingine. Nani mwingine ako na swali hapa?
Kristo hizo wa Muislamu. Kristo hizo wa Muislamu.
Mkristo anaweza oa Muislamu. Mkristo anaweza oa Muislamu kama huo Mkristo anaamini Mungu ni moja, sawa? Anaamini Nabii Muhammad ni mtume wa Mungu, anaamini Yesu ni mtume wa Mungu, eh? Kama huyo wanaitwa watu wa kitabu. Unasikia? Lakini kumuoa, sababu kwa mfano Muislamu anaamini Mungu ni ngapi? Ngapi?
Moja.
Wakristo wanaamini Mungu ni ngapi?
Moja.
Mnaamini Mungu ni moja? Wangapi?
Yesu na Bwana.
Yesu na Bwana wangapi hawa?
Wawili.
Sasa hawa ni wawili. Sasa wewe na moja, moja na wawili itapelekanaje? Huyu anaamini Mungu watatu kwa nyumba na huyu mwingine anaamini Mungu moja. Hapo utapelekana?
Hawezi.
Haiwezi. Mpaka tuwe equal. Sawa baba. Kwani wewe unataka kuwa Muislamu? Ama uko na nia?
Ni swali, ni swali.
Ukiona hivyo ni kama umenyemelea pahali. Sasa unataka kujua silimu nikupatie. Wewe kisilimu nitakupa. Una swali baba? Mpatie kakangu. Habari yako brother?
Vizuri sana.
Unaitwaje kakangu?
Naitwa Tushimbe John Bosco.
Tushibe Don Bosco. Haya, swali gani unataka kutuuliza?
Mnasema Yesu hakukufa. Na Waislamu mnaamini kwamba Yesu hakukufa.
Tunaamini hivyo kwa sababu ndio kitabu yetu inasema, Qurani ndio inasema. Hebu soma hapo Qurani kwanza. Asikie hiyo maneno. Patie maiki akusomee.
Hatuandiki na mate kama kuna wino. Inasema
Inasemaje?
Qur'ani 457 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Inasemaje? Aha. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Haya, mpe maiki.
Hiyo Qur'ani ni ukweli nasema, kwa sababu kazi ya Mayahudi ilikuwa ni kuwa manabii. Lakini Qur'ani nasemaje?
Sawa. Toa karatasi, mimi najua umeandikiwa karatasi. Nenda ulize hii, nenda ulize hii.
Kuna kimeandikiwa kitu wazi, si Qur'ani tafsiri.
Haya. Haya, andika, soma, soma, soma. Toa andiko.
Qur'ani 3:45.
Haya, 3:45. Haya. Hiyo ni kuzaliwa kwa Yesu.
3:45. Hamna tatizo. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake, la kuambia zao kadhaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhira, na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Kuja hapa karibu. Kuja hapa karibu.
Ndio karibu sasa.
Njoo pande hii. Kuja hapa karibu.
Haya ni yako. Tulia tu kaka, usiende.
Aha. Shida ni nini baba?
Haya nimesoma, shika.
Hii ni Qur'ani tafsiri gani?
Tafsiri gani? Wewe unataka Qurani tafsiri gani?
Nataka tafsiri ya Barwani.
Ya Baruani. Kwani hii sio Qurani? Haya. Yaani hii si Qurani, hii ingine ndio Qurani.
Wewe unajua maana ya Qurani kwanza kwanza?
Hii mumechange.
Qurani tumechange eh?
Tunabadilisha Qur'ani.
Ah, okay.
Sasa si ungeleta ile yenu haijabadilishwa.
Umekuja na ile ambayo haijabadilishwa.
Ile yenu haijabadilishwa, si ungeleta.
Sisi hatubadilishi Qurani.
3:45 Qur'ani inasema.
Sisi Qurani hatubadilishi, my friend.
Allah badilishe maneno ya Mwenyezi Mungu.
Maneno ya Mwenyezi Mungu hatuwezi badilisha.
Hatujakosa kazi ya kufanya. Inasema, na pale malaika waliposema, ewe Mariamu, hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria mwana kwa neno litokalo kwake, jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhira, miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Ampe Ali. Ah, tofauti iko wapi?
Kuna tafsiri nyingine ya Biblia ya Qur'ani
Tafsiri gani jamani? Tuko nazo hapa mpaka za Kizungu tuko nazo. Nini ulikuwa unatakaje?
ambayo
Swali lako ni gani?
inasema Mungu mwenyewe anasema atafisha Yesu kisha mnyenyue kwake.
Sasa ukituletea wewe nenda ule alikuandikia karatasi, hakuandika vizuri. Huyo amekutuma na hiyo karatasi amekuandikia, nenda ule.
Hakuna mwenye ameniandikia, ni mimi mwenyewe.
Unajua hii, ngoja kidogo. Tunajua kama ni wewe ungekuwa unajua ile kitu tunasema. Kama ni wewe. Lakini kwa sababu wewe umeandikia ukaambiwa nenda waulize hii, nenda waulize hii, ndio naona unapotea. Hata hujui unaenda njia gani. Usikubali kuandikia karatasi na mtu. Huyo mwenye kuandika karatasi mwambie akuje mwenyewe. Hata ndio utafaidika. Haya, swali lingine uko naye? Kwanza nimalizane na wewe kwanza. Wewe kwa imani yako tunaamini Yesu ni Mungu.
Mimi siamini Yesu ni Mungu.
Uamini ni Mungu. Eh? Okay, asante sana. Kwa hivyo Yesu anaamini alikufa. Kabisa. Oh, asante sana. Una ushahidi wa kutosha Yesu alikufa?
Niko nayo.
Ah, toa moja. Amini toe moja.
Kwanza nisomee Biblia 1:18 Mathayo.
1:18 Mathayo.
Mambo ya Mathayo 1:18, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Ama sio hiyo? Ndio hiyo. 1:18 mambo ya Mathayo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Maria mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu.
Ali, tunaongea mambo ya kufa kwa Yesu. Sasa naenda mambo ya kuzaliwa.
Ni aya yake tunamsomea baba.
Ah, soma.
Aya ni yake ametoa mwenyewe.
Ah, maliza baba.
Na hii ni kuzaliwa sio kufa. Inasema vile alivyokuwa mtu wa haki asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mpaka wapi?
Ndugu yangu, swali yako ni gani sasa?
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hapo kumbe ataokoa na dhambi ya watu.
Ah, mpe mic. Shida.
Sasa ataokoa watu dhambi zao aje?
Watu gani?
15:40.
Ah, hapo hapo hapo. Usiruka ruke. Hapo hapo hapo.
Ni andiko nakupa
Atakaokoa watu watu wake ni akina nani?
wake na dhambi zao. 15:21 Mathayo.
15:21. Ati hiyo ndio watu wake. 15:21. Asante sana. Haya. Yesu akaondoka huko.
Tunamalizana hiyo.
Tunamaliza na hiyo alafu tunaenda. Inasema Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mpaka ile akamtokea, akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ametoa watu wa Yesu.
Ni hivyo ulikuwa unataka
Kumbe Yesu alikuja kuokoa watu gani?
Waisraeli.
Wewe ni Mwisraeli?
13:46 Matendo ya
Nakuuliza, wewe ni Mwisraeli?
Tunatumia maandiko.
Haya, alisoma hiyo. Kama yeye utaona jina yeye ni Mwisraeli, yeye hapo hapo ndani.
13 13:46 mambo ya Matendo 13:46. Kumbe jamani Muisraeli.
Na unajua natoa andiko, mimi sijatoa hata hii. Sijatoa hata hii. Na mimi natoa moja tu ya mwisho tu ya kufunga hiyo chapter. 43.
13:46 Matendo. Hii ni mambo ya Paulo na Barnaba. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa, wakasema ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni
Mpe mic. Mpe Ali time.
haya
Ha?
Mpe amalize, kwa nini unakatiza?
Amalize mpaka wapi?
tutawageukia mataifa,
Unajua tunaangalia time, tunaenda kusali ndugu yangu.
tutawageukia mataifa. Kwa sababu hiyo tulivyoamriwa na Bwana.
Ah, mpe mic.
Sasa neno la Mungu sharti ingeanzia Israeli kisha lifike dunia mzima.
Nani anasema haya maneno?
Ni Yesu mwenyewe.
Huo ni Yesu anasema katika Matendo. Ah, ngoja nipa taratibu.
Ni Paulo anasemaje? Aliagizwa na Bwana.
Ah, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kati ya Paulo na Yesu tumwamini nani?
Tunaamini Yesu.
Mpe 15. Tumalize.
Kitabu gani?
15 Mathayo.
15 mambo ya Mathayo.
Ona uliza Paulo.
Unazunguzunguka
Paulo amekuja miaka 14 baada ya Yesu kwenda mbinguni. Sasa sikiza maneno ya mwalimu mwenyewe vile anasema.
mwalimu, tunafuata mwalimu.
Inasemaje?
Inasema 15
12, 12, hata 2. Kuwa hata 2.
Na majina hao nianzie 5 moja kwa moja, iko safi sana.
Ah, 5.
Hao thina ashara
Hao thenashara 12 wanafunzi wa Yesu.
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa,
Aliwatuma Yesu. Akawaambiaje? Akisemaje? Haya ni maneno ya Yesu anasema katika njia to the don't go unto the Gentiles. Usiende kwa watu wa mataifa wanafunzi.
katika njia ya mataifa msiende, msiende.
Msiende. Nani anasema hiyo?
Yesu,
Na huwa anatuambia nani?
Paulo,
Paulo na Yesu nani boss?
Yesu ndio boss.
Na huwa anafuata maneno ya nani?
Wewe maneno ya Paulo tutachambua kesho mambo ya Paulo.
Kwanza huo Paulo yako maneno yote alikuwa anakuambia Paulo si ya kweli. 3:7 Warumi, funga chapter. 7 Warumi.
3:7 Warumi, sikiza mambo ya Warumi
Sikia maneno yako ya Paulo sasa. Paulo anasema kweli ama anasema rongo?
3:7 Warumi, sikiza mahali dini yako imetoka.
Namaliza na hiyo.
3:7 Lakini ikiwa kweli ya Mungu, ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake, kwa sababu ya uongo wangu.
Inasemaje? Imefanyaje? Kwa sababu ya nini? Nani wanasema ni mrongo? Na huwa anatuambia maneno ya nani?
Paulo wa Paulo muongo, maneno ya uongo hatutaki.
Na Mungu wa Paulo ni nani? Haya, tena nyumbani salama. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.